Sikiliza, na ninakuahidi nitakulinda.
Hapo aliwahi kunifanyia, yaani tuseme aliwahi
Sema.
kama vile yani aliwahi kufanya mapenzi na mimi.
Aitwa nani huyo? Alikuwa na tabia za kufanya mapenzi naye. Kama unakumbuka siku ya juzi niliposti video ya huyu binti alikuwa anahitaji msaada, na msaada ambao alikuwa anahitaji yeye ni wa kuajiriwa, kama ni kazi sehemu yoyote pale ambapo wana uwezo wa kumpatia kazi, basi ile kazi yoyote ana uwezo wa kufanyaje, wa kufanya. Na kama ulifuatilia zile video zilizopita, nadhani kisa chake tulikisikia kwa umakini sana, na kuna watu wengi ambao wameguswa na kisa cha huyu binti na wamenitafuta. Niliandika namba zangu pale, watu wamenitafuta kuhitaji kumpa msaada, lakini nilichelewa kutoa majibu. Kama kwa watu wote ambao nilichelewa kutoa majibu, huyu binti kama amepata kazi au hajapata, watu wote walionitafuta niliwaambia kuwa Jumatatu nitawapa majibu kamili. Sasa siku ya leo mimi naomba nikupe majibu kamili ya huyu binti. Siku ile ambayo tumetoka kushuti ile video, baada ya siku moja baada ya kushuti ile video nilipigiwa, kwanza nilianza kutumiwa message katika mtandao wangu wa TikTok na baadhi ya kina dada ambao walijitokeza na kusema kuwa huyu binti ni ndugu yao, na walijaribu hadi kunitishia, waliniambia sijui nini, wataniripoti masheria nini, kuwa mimi na huyu binti, yani mimi nafanya mishe za kujiingizia kipato kupitia huyu binti. Ni kitu ambacho mimi kiliniuma sana, kwa sababu Mungu ananiona. Huyu binti mimi nilikuwa simfahamu na nimemfahamu hivi juzi tu baada ya changamoto ambayo yeye imemkuta. Basi yule sister alinitishia, na sio mmoja, alikuwa kama wawili watatu hivyo alinitishia, ila baadaye nikapata nafasi ya kuwajibu na nikawapa namba yangu ili mradi waweze kunipigia tuweze kuzungumza. Na kweli tulizungumza kwa kina. Nakumbuka kitu ambacho sister aliniambia kuwa huyu binti hana changamoto yoyote ile, ni ametoka tu Mwanza amekuja Dar na aliaga kuwa anaenda kumuona babake. Sasa mnavomposti kuwa ana matatizo, hizo njama zenu za kuingiza pesa kwa njia ya utapeli katika mitandao ya kijamii, basi mimi nitakushtaki. Mimi nilimwambia ukweli, nikamwambia kabisa kuwa mimi nimejitoa tu kumsaidia huyu sister. So tangu alivyonipigia simu sikuweza kabisa kutoa majibu kwa watu ambao walikuwa wanahitaji kumpa msaada. Kuna watu pia walinipigia simu walikuwa wanahitaji kutoa pesa kwa ajili ya binti, lakini niliwaambia kuwa ngojeni kwanza kwa sababu kuna mambo hayajakaa sawa. Nilichukizwa sana na tabia ambayo sister ya binti ameifanya. Kwa sababu mimi mwanzoni nilimwamini yule sister kwa huyu binti kanidanganya mimi. Kwa hiyo nilichukia kukutana na binti mdogo kama huyu ambaye ana act kuwa anahitaji msaada alafu hahitaji msaada. Kusema kweli nilijisikia vibaya na ikanipelekea kunipa hasira, nikamwacha tu afanye mambo yake, nikaa kama nimemsamehe. Lakini nilipokea simu kutoka kwa mama yake mzazi, na mama yake mzazi aliniambia kuwa kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Nikamuuliza binti ana changamoto, akaniambia ni kweli ana changamoto. Baada ya muda binti alinitumia message kwa sababu alikuwa tayari ameshahisi kuwa mimi kuna kitu chochote ambacho nakijua, na hiyo ni kwa sababu nadhani dada yake alimpigia simu na kumwambia kuwa nitamwambia Monsuly aifute ile video, la sivyo nitawashtaki. Akanitafuta akaniambia hapana bro, mimi sina nia hiyo mbaya, akanielekeza mambo mengi. Sasa nikaona nisimlaumu tu huyu binti, kwa nini amenifanyia mambo yale ya ajabu, amedanganya kuwa ana shida afu hana shida. Nikamuita ili mradi niweze kumsikiliza mara ya pili. Sasa amefika na ametii wito, ametoka Buza, amekuja huku nilipo, ni mbali na mimi nilipo, Mimi naomba kwanza tukamsikilize, labda tunaweza tukapata kitu chochote kutoka kwake. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Za toka siku ile
Nzuri.
mzima, lakini
Mzima.
nadhani umesikia nilichowaambia ndugu zangu, na mimi nilipokea simu kutoka kwa mmoja wa mtu ambaye, na sio mmoja, alikuwa kama watatu, ambaye alikuwa anasema kuwa wewe ni dada yake, ushaelewa, na alitoa vitisho nini na nini. Mimi nataka nijue ukweli kwanza. Mambo ya Mwanza mimi hukuniambia, maana sister alionipigia mimi aliniambia kuwa wewe umetoka Mwanza na umesema kuwa unaenda kumwangalia babako kwa sababu ni mgonjwa. Lakini kwa nini mimi hukuniambia kama umetokea Mwanza?
Sikukwambia kwa sababu yaani nilikuwa nimetoka Dar ndo nikaenda Mwanza. Nilivyoenda kule Mwanza ndo kukawa kuna hiyo changamoto, kunafanya kazi lakini malipo hakuna. Alafu ukitegemea isitoshe mimi nyumbani wananitegemea.
Okay. Sasa ulikuwa umetoka Mwanza, ulikuwa umetoka Dar umeenda Mwanza. Ilikuwa ni mwaka gani?
Yaani kutoka hapa Mwanza kwenda Dar,
Kutoka Dar kwenda Mwanza kwanza.
kutoka Dar kwenda Mwanza ilikuwa ni 2020.
Huu ni mwaka 2024. Kwa hiyo tangu ulivyotoka Kigamboni, Kigamboni toka mwaka gani?
Kigamboni nilitoka 2020.
Ndio ukaenda Mwanza. Na ulivyotoka Mwanza ukarudi Dar.
Eh.
Dar ulirudi mwaka gani?
Dar nimerudi mwaka huu.
Ah.
Eh.
Ulirudi Dar kwa mpango gani sasa?
Kurudi Dar ilikuwa nimerudi nikaambiwa kwamba kwa sababu kutokana na kule tulikuwa tunafanya kazi na hatulipwi.
Hebu kwanza hapo hapo. Ulikuwa na kwani Mwanza ulienda kufanya nini?
Mwanza nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya, niliambiwa kuna kazi kule ni kiwanda ambacho wanashona.
Kazi gani?
Kwa hiyo nikawa nimeenda kule. Kwa hiyo nilipofika kule na mambo kule yalivyobadilika, sikuwa na namna yoyote ile mimi. Ikabidi niongee na huyo rafiki yangu, nimwambie kwamba nakuja, nikamwambia kwamba nitafutie kazi. Akasema sawa, hamna shida. Siku hiyo nimempigia simu nikamwambia kwamba huku mambo sio mambo, mambo ni magumu. Akaniambia sawa basi wewe njoo, tutaangalia cha kufanya. Lakini nilipofika huko ndo mambo hivyo yamebadilika.
Okay. Na huko Mwanza unasema ulikuwa ulipi?
Tulikuwa tunafanya kazi lakini tulikuwa hatulipwi. Yaani na miezi takribani 3 hatujalipwa sasa.
Ulikuwa unaishi kwa nani?
Nilikuwa nimepanga.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unapanga unaenda kazini, ulikuwa una maisha yako afu unaenda kazini ila ukawa haulipwi, si ndio?
Kazini hatulipwi.
Huyo mtu ambaye alikuwa halipi wewe ni nani yako yani mpaka akulipe? Kwa sababu haiwezekani mtu unafanya naye kazi muda wote miezi mitatu afu akulipi, why?
Ni kiwanda.
Kwani viwandani hawalipi?
Wanalipa lakini sasa yaani kulipa kwao ndio hiyo imekuwa shida hivyo.
Okay. Ni nani ambaye alikupa mchongo wa kwenda Mwanza kufanya kazi hiyo ya kiwandani?
Ni dada mmoja tu ambao wa huko huko.
Huko huko Mwanza. Alikuwa ni nani kwako?
Naye ni mtu tu ambao tulikutana
Mlikutana naye wapi?
huku Dar es Salaam.
Afu yeye ndo akaenda Mwanza. Jesca, mimi ni mkali sana nikijua mtu ananidanganya. Sawa? Na kwenye maelezo yako ukijichanganya nikagundua kuwa unanidanganya, nitajisikia vibaya sana. Sawa? Kama unakumbuka nilikwambia kuwa kuna siku nilimwaminigi binti moja nikampa nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa sister moja, akaiba. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho sikuamini tena mabinti. Ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe sasa kwanza wakati unafanya kazi kiwandani ulikuwa ulipo, ulikuwa unakula nini? Nani ambaye alikuwa anakupa matumizi ya kula?
Ni kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi alafu mshahara haupo. Mimi nilikuwa najitunziaga akiba yangu kidogo kidogo. Lakini sasa miezi 3 hiyo mpaka kwa hatulipwi, akiba ikawa imeisha. Isitoshe unakuta labda nyumbani wakiwa wana shida, wanipigie simu. Kwa hivyo nikawa sina tena Cha kutumia.
Okay. Na huyo sister ambaye alikuwa amenipigia mimi ananiambia kuwa nifute zile video na atanishtaki ataniripoti. Ni nani?
Yule naye tulikutana huko huko.
Mwanza.
Ndio.
Sasa kwa nini kaniambia wewe ni mdogo wake na wewe unafanya hizo njanja njanja tu ili mradi, yani kwanza mwenyewe alikuwa juu unataka nini katika jamii?
Kwanza mimi ambacho kitu nataka kwanza kuambia watu.
Sitaki ulie, nataka uelezee. Yaani leo sitaki kuwa na huruma kabisa. Sawa? Ehe.
Kitu cha kwanza nataka niwaambie watu kwamba wewe sio tapeli na mimi ndio niliyokutafuta wewe. Alafu na kuhusiana na huyo dada. Huyo dada mimi tulikutana naye, lakini tulivyoishi tuliishi kama ndugu tu.
Sema kila kitu, watu wanakuangalia, ni sema kila kitu yani. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekaa kimya, kuna watu wameniulizia kuhusu wewe, nimeshindwa kuwapa majibu mazuri.
Tulikutana kama ndugu, tukawa tunaishi tu kama ndugu. Kwa hiyo kuna muda mwingine nilikuwa kama nikikwama nikimuomba anisaidie, ananisaidia hivyo. Lakini kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sivipendi
Vitu vya nani sasa? Vyako au vya huyo dada?
vya huyo dada.
Kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi? Alikuwa hakupi hela ya kula au ni vipi?
Hapana. Hivi naruhusiwa kusema
Kwa nini vibaya hivyo vitu? Au
ndio ni kibaya.
okay, basi sawa, achana na hivyo vitu basi vibaya, usiviseme. Kwani huyo sister anakuchukia ambaye alikuwa amenipigia mimi simu?
Sidhani kama ananichukia, anichukii.
Kwa nini alikuwa ananiambia kuwa nifute video zako?
Sababu alinipigia simu akaniambia, kwani umefanya hivyo? Nikamwambia nimefanya hivyo kwa sababu ya kupata msaada, mimi nahitaji kazi na familia yangu unaijua, sio kwamba huijui na unaielewa. Akaniambia haikupaswa kufanya hivyo. Nikamwambia sikuwa na njia nyingine yoyote ile.
Huyo dada alikuwa na msaada gani kwako?
Msaada, yani msaada ni kama tu hivyo, kwa mfano labda nikikwama nikimwambia anisaidie kitu hivyo. Kama nimekwama pesa nimwambie anikopeshe, ananikopesha.
Au okay, hemu turudi kwanza kwa hivyo vitu ambavyo labda tunaweza tukajua sababu iliyosababisha yeye akanipigia mimi. Ni vitu gani hivyo ulivyovisema kuwa unaulizia kama una uwezo wa kusema mbele ya kamera? Hivyo unaweza ukavitaja labda. Mimi nipo hapa kukusikiliza na ninakuahidi nitakulinda.
Hapo aliwahi kunifanyia, yani tuseme aliwahi
Sema.
kama vile yani aliwahi kufanya mapenzi na mimi.
Aitwa nani huyo? Alikuwa na tabia za kufanya mapenzi na wewe? Si mwanamke mwenzio?
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tumezoeana hivyo, mimi nilikuwa naenda kwake muda mwingine na yeye muda mwingine anakuja kwangu. Kwa siku niliendaga kwake nilikuwa naumwa. Kaenda kwake nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akawa kama yani akawa amebadilika jinsi tulikuwa tunalala hivyo. Nikamwambia mimi nimechoka nataka nilale. Akaniambia kwani mimi ninapokufanyia nakufanyia vibaya?
Alikuwa amebadilisha kulala?
Yaani jinsi tulikuwa tunalala mimi yeye analala hivi na mimi nalala hivi. Sasa yani siku hiyo tuseme akawa kama vile yani ananikumbatia, ananifanya nini hivyo, yani anashikashika. Nikamwambia mimi nimechoka dada, nataka kulala. Akaniambia kwa hiyo kwani mimi nikikufanya hivi na kufanya vibaya au? Nikamwambia sawa. Siku ya kwanza ikapita hivyo. Siku ya pili ambayo sio hiyo siku, ina maana ni siku nyingine tena, muda ulikuwa umepita kidogo, nikawa nimeenda kwake.
Usilie sasa.
Okay.
Yeah. Wewe kuwa jasiri, yani ongea. Vilishakuumiza vikapita. Sasa hivi sasa ongea. Hapo unaongea ili mradi kupata msaada kwa watu ambao wanakutazama. Sawa. Usilie. Ongea ili mradi watu waweze kukusaidia. Sawa.
Hiyo siku nyingine tena nilivyoenda kwake ndio akawa amenifanyia hivyo.
Kafanya mapenzi ya jinsia moja. Wewe na yeye. Sasa hiyo kitu mlifanya mara ngapi? Mlifanya mara mbili.
Mara mbili.
Mara tatu ilikuwaje?
Ilitokea tu mara mbili. Baada ya hapo tena yani zile ruti za kwenda kwake nikawa nikapunguza
Pole sana. Pole.
sana.
Hii changamoto sasa hii bwana hii. Hivi Spalo, kuna mamlaka za kuhusika na huu mambo ya unyanyasaji wa kijinsia?
Ya, kuna dawati la jinsia kabisa. Muonyeshe leo kwenye semina zao wanaendaga pale.
Okay.
MPGNP pale.
Okay.
PGNP kila Jumatano.
Okay.
Ya, tunakuwaga na movie kubakwa, wanaume kulawitiwa, dawati la jinsia.
Okay, sawa. Nashukuru.
Mwenyewe ni balozi wao.
Nashukuru Spalo. Ukitoa hicho kitu gani tena labda kingine kibaya ambacho labda ashakufanyia?
Hamna.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka ukifanye sasa hivi. Kuna kitu kimoja. Una uwezo wa kumpigia simu huyo sister?
Ndio.
Unaweza?
Ndio.
Mpigie simu. Mpigie simu. Ngoja mpigie simu huyo sister. Alafu tuone atakachokiongea. Ongea, eka loudspeaker alafu usifanye kama unaongea na mimi, sawa? Yaani asijue kabisa kama tuko sehemu moja. Alafu utamwambia, utajua namna gani ya kumdanganya.
Halo.
Eh,
Shikamoo dada.
marahaba, mambo.
Niambie.
Sasa nilikuwa nataka kuambie, yaani wewe unatuma message kwamba mimi nitapeli.
Wala sijasema nitapeli mdogo wangu.
Shida ni nini sasa dada?
Hizo message zilikuwa ni za kwanza. Sawa. Kwani umechagua hayo maisha uishi Mkorea?
Sikia dada, maisha yangu wewe mwenyewe unayajua na unayaelewa, sio kwamba uyajui wala sio kwamba uyaelewi. Eh? Nasema mimi kila kitu nilichoongea ni cha uongo, sawa? Haya, vipi kama na mimi ningeongea kwa watu kwamba vipi kama ningesema kama mimi na wewe tushafanya kitu cha jinsia moja, vipi kama hivyo? Hebu fikiria dada, hebu fikiria,
Mkorea, Mkorea, hebu sikia mdogo wangu, fikiria mdogo wangu, unasikia? Kuna namna nyingi sana za kutoka.
hebu
Nisikilize Mkorea, kuna namna nyingi sana za kutafuta maisha. Hiyo uliochagua sio namna nzuri mama.
nifanyeje sasa
Kwa nini umeamua kuchagua maisha haya? Ungeniconsider kwanza dada yako, sijui unanielewa? Mimi na hatujawahi kugombana wala hatujawahi kushindwa sehemu. Mkorea, maisha ya nyumbani kwetu tunayajua, sijui unanielewa?
dada?
Wakina Gigimani, unaona maisha unayoishi, ndio unataka uishi maisha hayo ya kutangatanga
Mimi sitaki kuishi maisha ya kutangatanga, nataka kuishi maisha ambayo
hivi? Unajua kama wewe sio mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa? Unafikiri ni kwa nini naumia kukuhusu Jesca? Mi naumia sana mdogo wangu, natamani hata mpaka nasema kwa nini kama ulishindwa, lakini basi ungeniambia dada, nataka nije nikae hapa, tungekaa wote, tungetafuta maisha inavyotakiwa, tupambane.
hivi dada, unani dada ni
Naambiwa mpaka sasa umeuza kuanzia mwezi wa pili, sijui mwezi wa ngapi, na kaka Dani hukuniambia hicho kitu Mkorea.
kwa hiyo nataka ningekaa hapo kwako ili tuendelee kufanya ujinga au?
Sikia nikwambie Mkorea, acha huo ujinga, acha huo mawazo ya kipumbavu.
Kwa hiyo mimi,
Unachokiongea hapa hakihusiani na chochote, nisikie mama, sio unanielewa?
kwa hiyo hicho wewe ukifikiri hicho,
We Mkorea, nisikilize, sio unaelewa? Kama unahisi labda mimi nimefanya kitu ili nikuumize au ni nini, nisamehe. Na ndio maana katika komenti zangu mpaka niliomba msamaha, jamani, msamaha nini? Kama hicho kitu kiko sahihi basi endelea, kwa sababu mara ya kwanza nilipanic nikajua kwamba labda aidha umetapeliwa ama ni nini, lakini baadaye nilipoona ya kwamba ni kitu ambacho wewe mwenyewe umekiplani, nikaacha kabisa kucomment hicho kitu. Mkorea, wewe sio kana kwamba nataka wewe ufeli maisha. Mkorea, naumia ninapokutana na watu wanakuzungumza vibaya, mpaka watu wa kanisani kwenu wanakutafuta. Mkorea, ileti taswira nzuri, hivyo unavyoviwaza havipo. Mkorea,
kwa hiyo wanachokifanya ni sawa, si ndio? Kwa hiyo unataka mimi
Mkorea, narudia tena, narudia tena, hivyo unavyoviwaza havipo. Hapa tunaongelea maisha yako sasa hivi, ila kwa sababu ni maisha ambayo umeyachagua, basi mdogo wangu nisamehe mimi kwa kuingilia maisha yako. Sijui umenielewa? Naomba mimi leo niombe msamaha kwako, nisamehe mimi kwa kuingilia maisha yako. Nimekukosea, nimekukosea sana, nisamehe mimi, ila ilikuwa tu ni katika mtazamo wa kutamani tunyanyuke kimaisha pamoja, tunyanyuke, tufanikiwe, familia zetu zitushukuru baadaye, ila sio kwa kitu ambacho umekichagua. Ila labda yamkini kuna kitu mdogo wangu unakipitia au labda unanufaika nacho, mimi sikifahamu. Naomba unisamehe sana, nisamehe, nimekukosea. Kuhusu posti, nakwenda sasa hivi kwenye TikTok yako ya huyo mkaka, nitafuta kila posti niliyoiposti, ila naomba nisamehe. Nadhani sitoingilia tena ishu zako, nisamehe sana, umenielewa?
Mimi sidhani kama kuna muda tena wa kuendelea kumsikiliza. Pole sana. Mungu wangu.
Ya familia yangu. Vipi kama yeye akidhalilika na yeye kwa kitendo alichokifanya?
No, wewe usijali. Ya, kwa hiyo changamoto mimi nadhani watu wote wamesikia. Mimi mwanzo nilikuwa najua ni mwongo. Nisamehe. Sawa. Nisamehe mimi. Samahani, nisamehe, nilikufikiria vibaya. Sawa. Natamani kusikia sauti ya mama wako, msalimie. Mpigie mama msalimie.
Oh,
Noma. Pia naweza nikamsalimia.
ndio. Halo mama. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Mbona umechangamka kama uji wa limao?
Hamna, niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa?
Mnaendeleaje huko?
Unaendelea vizuri. Amesharudi. Amejidunga midawa yuko mapumziko.
Haya, sawa.
Eh.
Monsuly anataka kusalimie.
Nani?
Monsuly.
Nani?
Monsuly anataka kusalimie.
Ah, uko sawa.
Anakusikia.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Salama za huko mama?
Wazima kabisa, mzima wewe?
Ah, mimi mzima tu, sijui nyinyi nyumbani.
Jambo, mnaendeleaje?
Salama. Nimesikia mtu sijui nani mambo ya dawa, nani tena anaumwa?
Ni mtoto.
Mdogo wake.
Eh, ni mtoto alikuwa amerudi shuleni anaumwa.
Ah.
Eh, jamani.
Sawa mama, nilikuwa nakusalimia tu.
Nashukuru sana babangu. Asante.
Haya mama.
Haya.
Ah, mama, mchana mwema.
Na kwako pia.
Mimi narudi pale pale. Ah, kwa situation ambayo umesikia kwa dada naniliwa hapo, kwa dada Jesca, ni situation mbaya na ni ngumu na inaumiza sana. Tena sana. Kwa hali hii hata akienda kuajiriwa huyu, sidhani kama akili zake zitakuwa sawa kwenye kazi. Naomba nichukue nafasi hii jamani, tumchangie huyu binti. Naomba nichukue nafasi hii kukwambia wewe ambao unamtazama Jesca, tumsaidie Jesca, tumchangie. Na lengo ni lile lile. Niliwaza kuhusu kumchukulia chumba Jesca tangu alivyonipigia kunishirikisha hayo mambo kabla sijakutana naye. Nilishapiga hesabu kabisa. Yaani nilikuwa napiga hesabu kuwa akatae asikatae, mimi nitaongea na watu ambao tunaelewana, imadi tuone kama tunaweza kumsaidia. Niliwaza kupata chumba cha shilingi 50,000 tu, tukilipa miezi 6 sawa na 300,000, binti anaingia ndani kwake. Hata kama hawezi kuwa labda na hatununulii vitu vya ndani, lakini tunatafuta tena 150,000 ili mradi tumnunulie godoro aanze maisha yake. Tukishamnunulia godoro na ndoo za maji akiwa nazo, tunaenda naye sokoni, anaenda kununua matunda, tunamtafutia sehemu nzuri aanze biashara yake, ajiongoze. Alishajaribu kuongozwa, yalotokea wewe mwenyewe umesikia ndugu yangu. Wanawake, acheni kufanya hayo mambo. Tunapata pesa kwa zamu. Wewe umepata leo, mwenzako atapata kesho. Hicho kitu ambacho unamfanyia utafurahi wewe siku akikufanyia. Na what if akija akashindwa kukusaidia katika maisha yako? Punguzeni hivyo vitu vya kufanya. Mnaona watoto yatima, wazazi wao wako mbali, mnafanya mambo ya ajabu tu. Unakuta mtu haya, hawa wanawake kwa wanawake wamefanya tabia hiyo. Mara mwingine anashikwa na tamaa, anamfanya mtoto wa kiume vibaya. Sio vizuri jamani, sio vizuri. Kama utatamani kumsaidia Jesca pesa kwa ajili ya kuanza maisha yake, tumchukulie chumba, tumfungulie na biashara yake ya matunda. Yaani almost tunahitaji kama kupata 800,000, hata kama ni 1,000,000, hata kama ni 700,000. Mimi nadhani itakuwa imemtosha yeye kumwanzishia maisha yake aanze kujiongoza.
Nitamtafutia sehemu ambayo ina cycle ya watu wengi. Nitaenda Mbezi, nitaenda wapi, nitaangalia sehemu nzuri ili mradi Jesca aanze maisha yake. Naomba nikutajie namba yangu ya M-Pesa. Umo una uwezo wa kuchangia kitu chochote. Ningeweka namba ya Jesca, lakini watu mngemsumbua sana na mtamsumbua sana. Juzi niliandika namba yangu tu kwenye ile video iliyopita wakati anasimulia changamoto yake. Wanaume wengi wamekuja DM, wananidanganya mimi wakizani wanamdanganya Jesca. Namba ambayo inapita hapo juu na hii hapa ambayo naitaja. Hizi ni namba zangu za M-Pesa. Unabonyeza jumlisha, unaanza na 255, hiyo ni kodi ya Tanzania. Namba yetu ni 07 69 52 06 36. Hiyo ndiyo namba yangu ya M-Pesa. Chochote ulichokuwa nacho, tujitahidi kabla mwezi wa kuisha mwanangu. Basi Jesca aanze maisha yake. Mwezi wa 8 hapo aanze maisha yake basi. Mimi kama mimi binafsi Jesca, mimi sina pesa mshikaji wangu. Mimi sina hela. Mimi nitajitolea shilingi 50,000 kwa ajili yako. Na tuombe wadau wengine. Ikishindikana watu kutoa pesa hiyo 50,000, basi utafungua biashara matunda, utakaa tu kwa manyanyaso kwa rafiki yako. Sawa?
Sawa.
Sawa? Sparo, Director Sparo unayetushuti hapa. Nategemea naye kutangaza ofa yako yoyote kwa ajili ya huyu binti. Yoyote ile mwanangu, tangaza. Sate 30. Nashukuru mwanangu. Na wewe ambao unatazama hapa, tafadhali sana tumchangie basi Jesca, hata kama una 1000 2000. Kuna watu mnazo pesa, msaidieni basi huyu binti. Na by the way nilikuwa na zawadi ambayo kuna mteja ambaye amenipigia simu anahitaji mchele, lakini niko tayari kumwambia kuwa mchele nitampelekea kesho. Naomba nichukue mchele huu nikupe wewe, uende nyumbani huko mdanganye hata rafiki yako. Huu ni mchele, biashara yangu, najua unajua. Jana ndio nimezindua biashara yangu ya mchele. Uende nyumbani umdanganye basi rafiki yako kuwa umenunua mchele, mradi ya kuheshimu huko akikuvumilia. Sisi tukipata nini? Hii nafasi ndogo sana ya kukusaidia. Sawa? Shika hii mic. Sawa.
Sawa.
Humu kuna ubuyu, kuna mchele, alafu pia kuna ubuyu wakati unapika kuna mung'unya. Nenda huo sasa mpike pike hata siku mbili tatu mule, huku tunaendelea kupokea majibu ya watu kama unaweza kutusaidia.
Sawa, asante.
Sawa.
Sawa.
Nashukuru sana. Mungu akubariki mdogo wangu.
Asante pia.
Zima tu, mimi nadhani wameshaelewa. Kama wakishindwa kuelewa na hapo, basi tutajua tu namna gani ya kuwaacha.